Yes, ukiwa unaendelea kuifuatilia Dream Online TV na tukiendelea kukupa habari hususan za kimichezo, basi huu ni mwendelezo wa kile ambacho tunaendelea kukupa wewe mwana Dream Online TV popote pale ambapo unakuwa unapatikana. Nipo na habari kuhusiana na kocha wa Simba, unaambiwa kwamba ameweza kumuondoa Luis na wengine kwa muda. Namzungumzia Miquissone na wengine kwa muda. Kina nani na kwa nini amewaondoa? Habari kamili utakutana na mimi Rehema Hamisi hapa hapa ndani ya Dream Online TV, na twende pamoja katika habari kamili ambapo unaambiwa kwamba benchi la ufundi la Simba Sport Club limedhamiria kuwapa mapumziko mafupi nyota waliokuwa wakitumika timu za taifa ili kuwaweka sawa kabla ya kukumbana na wapinzani wao FC Platinum ya Zimbabwe. Simba inashuka dimbani siku ya leo Jumatano kuwavaa Polisi Tanzania katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo pia wanakabiliwa na mchezo wa hatua ya kwanza katika Ligi ya Mabingwa Afrika dhidi ya Platinum utakaochezwa kati ya Disemba 22 hadi 23 na kurudiana Januari 5 hadi 6 baada ya kukamilisha viporo vya ligi. Nyota wa Simba ambao walikuwa wakizitumikia timu zao za taifa ni pamoja na kiungo Clatous Chota Chama, Luis Jose Miquissone, Meddie Kagere, John Raphael Bocco, Jonas Gerard Mkude, Mohamed Hussein Tshabalala ambao kwa mujibu wa kocha Sven anahitaji kuwapa muda wa kupumzika ili kuendelea kuimarika zaidi kikosini. Akizungumza na Dream Online TV Jumatano, meneja wa Simba Abasi Ali amesema kuwa wakati wakiwa wanaendelea na maandalizi ya mechi yao ya Ligi ya Mabingwa, kocha Sven yupo katika mchakato wa kuwapa mapumziko baadhi ya nyota ambao wametumika sana huku wakiendelea na mechi za ligi kutokana na kutumika sana kwa lengo la kuimarisha zaidi. Kabla ya kukutana na Platinum, tuna mechi tatu za ligi dhidi ya Polisi Tanzania tutakaocheza nao Jumatano, Mbeya City na Namungo, kisha tunaelekeza nguvu zetu katika mchezo dhidi ya Platinum. Kikosi kipo kambini na Ijumaa kinatarajia kuondoka kuelekea Mbeya. Baadhi ya wachezaji wametumika sana, wamecheza back to back, hivyo kocha ameona ni vyema awape muda wa kupumzika japo hata siku mbili, kisha waendelee na kucheza kama hawa waliokuwa timu za taifa ya Tanzania wametoka kucheza na Tunisia kisha wamerudiana hapa nyumbani. Baada ya kumaliza majukumu ya kuitumikia timu ya taifa, walisafiri na timu kwenda Arusha tukacheza mechi za ligi, kisha tumesafiri nao kwenda Nigeria tukacheza mechi dhidi ya Plateau na sasa mechi za ligi. Hivyo tunahitaji kuwapa muda wa kupumzika hata siku mbili ili waweze kuwa fiti na kuendelea na kazi ya kupigania timu yao kuhakikisha basi wanarudi katika viwango vyao kwa kuwa miili imechoka, alisema Abasi. Hata hivyo, inaelezwa kuwa kocha huyo amesema atakuwa akiwapumzisha kwa kupishana na sio wote. Hivyo basi kinachotakiwa kwa sasa hivi ni tungoje na kushuhudia ama kuona kwamba kile kikosi kitakuwa kipo vipi. Lakini pia wakati huo huo bosi wa Simba ametaja sababu za kuwatupa nje Plateau. Mkurugenzi na mtendaji mkuu wa Simba CEO Barbara Gonzalez ametamba kuwa wana kila sababu ya timu yao kufika hatua ya makundi ya kwenye Ligi ya Mabingwa Afrika CAF, huku akitaja sababu tano za wao kufikia huko kwenye msimu huu. Kauli hiyo alitoa mara baada ya timu hiyo kufuzu hatua ya kwanza ya michuano hiyo kwa kuondoa Plateau United ya nchini Nigeria. Simba ilipata ushindi huo bao 1-0 kwenye uwanja wa New Jos nchini Nigeria, bao lililofungwa na Mzambia Clatous Chota Chama kabla ya kuja kutoana suluhu nyumbani kwenye uwanja Mkapa jijini Dar es Salaam na kuipa nafasi ya kutinga hatua ya mtoano. Kwa mujibu wa Barbara, aliwapongeza vijana wao kwa kufuzu hatua ya kwanza.
Ya michuano hiyo baada ya kupambana katika michezo yote miwili licha ya nyumbani kupata suluhu, huku basi akitaja sababu ya kwanza ni tuna kikosi bora tulichokiboresha kwenye msimu mitatu na kufanikiwa kubeba ubingwa wa ligi kuu bara mara tatu mfululizo. Pili, tuna kocha na benchi la ufundi lililokuwa bora likiongozwa na Sven Vandenbroeck aliyeipa ubingwa wa ligi na kombe la FA msimu uliopita akiwa na msaidizi wake Suleimani Matola. Tatu, tuna mashabiki wana uzalendo na timu yao ambao wenyewe kila nchi na mkoa wanasafiri na timu kwa ajili ya kuwasapoti wachezaji wao wakiwa uwanjani wakipambania timu yao. Nne, tuna uongozi na bodi yenye uweledi mkubwa, wanapambana kila kona kuhakikisha timu inapata mafanikio zaidi, ni matokeo ya ushindi katika kila mchezo utakaokuwa mbele yetu. Tano, timu yetu imekamilika kila idara kwa kuanzia safu ya ulinzi kwa maana ya makipa, mabeki, viungo na washambuliaji watakaoamua matokeo katika mechi. Hayo aliyesema Bi Barbara Gonzalez. Siri ya wao kuweza kushinda na kuwaondosha Plateau United ni nini? Basi ndo kama hivyo. Tunatarajia siku hii hapa ya leo Simba kutua mzigoni, ambapo leo Disemba 9 Namungo basi itakuwa ina kazi ya kusaka pointi 3 mbele ya Biashara United uwanja wa Majaliwa saa 10 kamili jioni, huku Simba itakuwa na kibarua cha kusaka pointi 3 mbele ya Polisi Tanzania saa 1 kamili za usiku uwanja wa Mkapa. Mechi zote za leo ni viporo kwa sababu timu ya Namungo ilikuwa basi na kazi ya kuwakilisha nchi kwenye mchezo wa kimataifa dhidi ya Rabita ya Sudan Kusini, ambapo mchezo wa awali Namungo ilishinda magoli 3-0 uwanja wa Azam Complex. Inasonga mbele baada ya shirikisho la soka Afrika CAF kufuta mchezo wa marudiano uliotarajiwa kuchezwa Desemba 6 uwanja wa Azam Complex kutokana na wapinzani wao kushindwa kukidhi vigezo kuhusu waamuzi. Kwa upande wa Simba wao walikuwa na kibarua mbele ya Plateau United. Mchezo wa awali ilishinda bao 1-0 ugenini, bao ambalo lilifungwa na Mzambia Clatous Chota Chama. Mchezo wa marudiano walilinda ushindi wao, hivyo wakaweza kusonga mbele hatua ya pili na watakutana na FC Platinum ya Zimbabwe. Hivyo ndivyo ambavyo ipo. Kwa hivyo leo kuna kibarua kizito mbele ya Polisi Tanzania, Simba inaenda kukutana nacho, huku basi timu zote zikijihakikishia na kutamani kuweza kufanya vizuri zaidi, hususani Simba ikiwa inahitaji kuweka heshima, huku basi ikihitaji kutetea ubingwa wake ambao umechukua mara tatu mfululizo, huku msemaji wao akisema kwamba wanataka back to back 10, yani wanataka kuchukua mara 10 mfululizo. Je, itawezekana? Wacha tusubiri na tuone. Kila kitu kinawezekana. Hii ni Dream Online TV, sauti ambayo umetoka kuisikia ni Sports Lady Rehema Hamisi kutokea hapa hapa ndani ya Dream Online TV. Endelea kutufuatilia habari nyingine kede kede zinakujia kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV.